Hii ni K-News habari.
Kipekee naomba nishukuru Chama cha Madaktari wa Upasuaji wa Fistula Tanzania, Hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya na wote watumishi, watendaji, wahudumu wa hospitali mlioweza kushiriki kwa njia moja ama nyingine kuratibu kufanikisha zoezi hili. Zoezi hili ni muhimu sana kwa mustakabali wa maisha ya mama zetu, mabinti zetu, wadada zetu, wake zetu, na kuhakikisha tunaweza kuwasaidia na kuwatoa katika wakati mgumu wa kukabiliana na ugonjwa wa fistula ama katika kuona tunawauguza kwa muda mrefu sana. Kuna wakati fulani tunaweza tukakutana na wapotoshaji wakaona huduma za afya sasa zimeingiliwa na siasa. Lakini pamoja na kwamba mimi ni mwanasiasa, moyo wangu umejaa kuwahudumia wanawake wa mkoa wa Mbeya.
Tukienda kwenye mikusanyiko ya watu, inabidi ukae sehemu ambayo upepo unaelekea. Ukikaa sehemu ya katikati, unakuta watu wote wanakutenga, unakaa mbali na wewe. Jamani, waziri naibu, nakushukuru wewe ni mtoto wangu, unaweza ukawa hata bibi. Nina wajukuu wakubwa, lakini tatizo limenitesa. Yaani kwa nashindwa hata kwenda kwa mafamilia. Ndani kwangu watu kunywa maji ilikuwa shida. Ukanywa kwa yule, mikojo inatoka yenyewe. Ukae na huyo ananuka. Jamani, nawashukuru sana waheshimiwa. Tena nawashukuru sana. Tutangaziane huko na familia zetu zenye matatizo kwamba tuje Meta tupate matibabu bure. Mimi mwaka huu nikasema basi watoto wangu nilime sana maharage, alizeti na mahindi ili vyote nije nivikusanye nipate hela ya kufuata hii huduma ilipo. Nitakapofikia hatua ya uzee sana nitakuwa mgeni wa nani? Nashindwa kwenda uwani. Ninapotaka kwenda uwani, kabla sijafika chini pameshalowana. Nawashukuru sana kitengo cha Meta kwa kututangazia hii taarifa nzuri ya bure nyeti ambayo ina gharama sana, lakini tumepokelewa vizuri. Jamani, madaktari wako hapa nimeona wote, yani kama vile wananifahamu kwamba huyu ni mama yetu, huyu ni bibi yetu. Wana huduma nzuri jamani. Maneno yanayotamka vijijini humo mitaani kwamba huduma ya madaktari ni makatili ni waongo. Mimi nimejionea mwenyewe tangu nimefika, nimepewa kitanda, nimepewa chakula na hii t-shirt nimepewa. Hii t-shirt natamani hata niwe nazo mbili. Nitakuwa naivaa kila napoenda kwenye ukusanyiko wa watu wapendwa. Nitaitunza.
Ni muhimu kwa wanawake wenye tatizo la fistula wafike hospitalini hapa ili wapate matibabu yanayotolewa bila malipo. Mgonjwa analipiwa nauli, anapewa chakula, anapata malazi, anapata gharama za matibabu, na siku ameshapona atapewa tena nauli ya kuweza kurejea nyumbani.
Na sitasema yote kwa sababu kuna watakaosema, sitasema idadi wamehudumiwa wangapi, lakini kwa kweli kwa kazi ambayo imeshafanyika mpaka sasa, sisi kwetu ingetuchukua miaka 2 au 3 kufanya, kwa sababu hawaji. Miezi 3 anaweza kuja mmoja, si kwamba hawapo, lakini hawafahamu, hawaji. Kwa hiyo sisi kambi hii imetuwezesha kufanya kazi ambayo tungefanya kwa muda mrefu sana.
Hivyo tunaomba serikali tusaidie kusamehe baadhi ya gharama katika hospitali ambazo tunakuwa tunaenda kutoa huduma kwa hawa wagonjwa ili tuweze kumudu kuwasaidia kina mama wengi zaidi. Lakini pia tungeomba taasisi za ndani ya nchi pia ziungane na wafadhili wa nje ambao wamejitokeza kuweza kusaidia kutibu hawa kina mama.
Hii ni K-News habari.